Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji, kama ilivyo ada tunakuletea taarifa zetu mbalimbali na hapa nipo na Sensei Ringo. Huyu yupo katika masuala mazima ya michezo hii ya sanaa za mapigano. Nimekutana naye hapa katika viwanja vya Sabasaba.
Powerlife Organic Wellness Clinic, kliniki ya tiba mbadala.
Sensei Ringo ana kampuni yake ya masuala ya ulinzi.
Karibu kwa ajili ya tiba za tiba mbadala, uimarishe afya yako
Hebu kwanza atatufafanulia. Karibu sana.
Asante sana.
kwa bidhaa bora za Nutrilite ambazo ni tiba lishe.
Kama ulivyosema, anaitwa Sensei Ringo.
Tunafanya vipimo na kutoa ushauri.
Ni mtaalamu wa mchezo wa karate na ni mwanzishi wa karate Tanzania.
Karibu ufanyiwe uchunguzi wa afya yako.
Baada ya kuwa kwenye fani hiyo muda mrefu na kwa sababu ni mstaafu wa jeshi, nimekaa uraiani, mwisho wakati wakaniomba nianzishe kampuni ya ulinzi kwa sababu nilikuwa nakuwa kwenye vikundi vya sungusungu wakinifanya kamanda wa sungusungu.
Ushauri na tiba kwa gharama nafuu. Njoo utibu changamoto za magonjwa kama UTI, PID, amoeba, gout, typhoid, vidonda vya tumbo na asidi, shinikizo la damu na kisukari, maumivu ya viungo na misuli, mfumo wa uzazi kwa wanawake na mfumo wa uzazi kwa wanaume, kupunguza uzito, mafuta ya tumbo na uvimbe, saratani, pumu, kikohozi, mzio na mafua, matatizo ya ngozi, matatizo ya nywele, bawasiri na ngiri, za kinga mwilini na mengineyo mengi.
Tukawa tunasumbuliwa na vibaka na nini, nikawa na waimili na natengeneza vijana wa kulinda, lakini vijana nikawaona nao wanaleta uhuni. Mwisho nikaamua kuwa na kampuni yangu baada ya wananchi kuniomba. Kwa hiyo sasa hivi na kampuni inaitwa Usalama Makini Security Guard, na nimepa jina la Usalama Makini.
Kampuni ya Powerlife Organic Wellness, wataalamu wa tiba mbadala na wazalishaji wa bidhaa za lishe tiba, tupo kwenye maonyesho ya 49 ya Sabasaba 2025.
Tuko makini kwa nini? Kwa sababu sisi walinzi ambao unawaingiza kwenye lindo ni wale walio train kwa muda wa miezi 3, mafunzo ya ulinzi, discipline, uzalendo na kuwa ni wako fiti.
Karibu kwenye banda letu ufahamu zaidi juu ya bidhaa bora za Nutrilite, Movit na huduma zitolewazo na Powerlife. Pia utapata fursa ya kukutana na tabibu ili uweze kupata ushauri, kuona na kusikia ni jinsi gani wengine wameimarisha afya zao kwa kutumia bidhaa bora za Nutrilite Movit.
Na mimi naajiri vijana waliomaliza JKT, waliopitia mgambo, lakini na raia ambao vijana wapo hawana kazi kwa ajili ya ajira, na watrain miezi 3.
Tupigie simu na WhatsApp kwa namba 0657 114 656.
Hata hao waliokwisha maliza JKT wakija kwangu lazima wafanye training kwa ajili ya kulinda ulinzi, kujua ulinzi ukoje.
Tukuhudumie. Unaweza kuangalia na kununua bidhaa zetu mtandaoni kwa kutembelea tovuti yetu ya www.powerlife.co.tz.
Siruhusu mlinzi alale, mlinzi awe goigoi. Na nachukua vijana mwisho ni miaka 50.
Mitandao ya kijamii Powerlife Wellness Clinic.
Wazee wale wa kuchoka na nini, hapana. Kwa hiyo nakaribisha watu wenye kutaka ulinzi wa uhakika wanione mimi Usalama Makini Security Guard, tuko pale Tuangoma makao makuu, kabla ya stendi.
Nutrilite, tumia lishe kama dawa ili usitumie dawa kama lishe.
Ukiuliza mtu yoyote ukasema kampuni ya Usalama Makini iko wapi, ukichukua bodaboda wanajua ofisi yangu ilipo. Au ukisema Sensei Ringo Tuangoma kuna asiyenifahamu.
Karibu, karibu, karibu sana katika banda letu la kliniki ya Powerlife.
Lakini namba zangu ni 0767 61 86 35 na kuna Tigo 0713 61 86 35.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya viwanja vya Sabasaba, mtaa wa Manzese, nyuma ya banda la China na Pesa, pia karibu na banda la VIP. Ikiwa umefanikiwa kufika hapa Sabasaba, usikubali kuondoka bila kutembelea banda letu la kliniki ya tiba mbadala.
Ukinipigia unapata ulinzi wa uhakika. Nimetembelea Sabasaba mwaka jana, niliona kuna mapungufu
Daktari yupo hapa. Karibu sana upime na kujua kuhusu afya yako, upate ushauri na matibabu kwa kutumia tiba lishe zisizo na kemikali wala madhara yoyote, kwa sababu zinatokana na mbegu, matunda na mimea ya asili kabisa.
hasa hawa watu wanaokuwa wanauza vitu mbalimbali. Nilitembelea banda la Wachina nikakuta vijana wanawaibia, wanazidiwa.
Wengi wamepona, wengi wanapona, na wewe utapona na kuimarisha afya yako kwa bidhaa bora za Nutrilite.
Kwa hiyo nikagundua kuna haja ya kampuni kama zetu kuwapa walinzi ambao wana weledi. Kwa muda mfupi niliokaa kwa Wachina niweza kuwaelekeza namna ya kuendo watu, maana kulikuwa na fujo fujo kidogo kwa sababu wanauza vitu bei rahisi, lakini nikawaonyesha namna ya kuendo watu na watu namna ya kuingia, wakawa wamependa kwamba wangetaka ulinzi wangu kama wanaweza kuupata.
Hapa zipo tiba lishe zinazotibu na kumaliza kabisa magonjwa ya aina mbalimbali. Njoo usiendelee kusumbuka na changamoto za kiafya wakati huduma imeletwa hapa hapa Sabasaba kwa ajili yako, na tuna ofa na punguzo maalum kwa ajili ya Sabasaba. Kama una maswali kuhusu afya au ungependa kupata ushauri kuhusu changamoto za kiafya zinazokukabili, usisite.
Sasa niliandika barua hapa nipate kazi hiyo, lakini bahati mbaya sikupata, ila nikawiwa kwamba nije niangalie tena mwaka huu namna gani ya kufanya.
Karibu umuone mtaalamu bure. Njoo tuongee sasa, tukupe tiba sahihi na suluhisho la kudumu kwa changamoto za presha, kisukari, maumivu ya viungo, UTI sugu, PID, fungus, ganzi na mengineyo mengi.
Kuna kitu ambacho nimekigundua. Nilikuwa naongea na watu mbalimbali. Kuna watu wanatoka Zambia wanakuja kwenye haya maonyesho, wanatoka nchi mbalimbali, Kongo, wapi.
Karibu, karibu, karibu sana kwenye banda letu la kliniki ya Powerlife.
Wakasema wanapata shida, mtu kazunguka Sabasaba amalizi mabanda yote, lakini anachoka mapema katika mizunguko yake. Wakasema kungekuwa hapa serikali imewekeza hoteli moja matata sana, serikali ingepata hela sana. Hata mimi ningejisikia kuchoka. Sio lazima watu wanatoka nje.
Unapumzika.
Wewe unapumzika, baadaye unaendelea. Unalala pale, asubuhi ukiamka mabanda yanaanza kufanya kazi, basi mtu unaamuka uko free, uko safi.
Okay.
Watu wanatoka mbali, wengine wanatoka Morogoro, wanatoka wapi. Sasa unakuta wanapanga Manzese, wanapanga huku, usafiri wenye kuja hapa. Mimi nilikuwa na shauri hata wafanyabiashara watakaoona hii tangazo au nazungumza, ongea na serikali. Mimi ningekuwa na uwezo ningesema naomba eneo hata pembeni mwa hapa kuwekeza hoteli ambayo inakuwa special kwa maswala ya viwanja vya marazi na mapumziko, watu wakichoka.
Malazi.
Mwingine sio lazima alale, anaamua kuja na familia yake, wanapumzika, wanatembea kwa raha zao.
Na hapa hapa karibu anapata sehemu ya kulala.
Na hapa ni karibu, anajifanyia mambo yake, ananunua vitu. Kwa mfano unanunua mizigo. Mimi mwaka jana nilinunua vifaa vingi sana, lakini nikaona kuvibeba natembea navyo nikaviacha sehemu, nikamwambia nitavirudia. Kumbe nikazunguka, sikujua wale watu walikuwa wako Hotcake wanauza vifaa vya umeme. Nakuja kurudi, kumbe wale wameuza, wamemaliza, wameondoka. Nilikuwa nimenunua vifaa vya 360,000, nikapoteza vile vifaa mpaka leo.
Kwa hiyo sio watu wa kukaa moja.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo wako wengi. Unanunua mzigo, namna ya kutembea nao shida. Lakini kama ungekuwa kuna hoteli, una chumba chako, unanunua, unapeleka, unapaki, unaweka kwenye chumba, then baada ya Sabasaba unatafuta gari, unaondoka na mizigo yako. Mimi hilo nilikuwa na shauri serikali yangu nayo ipenda ya Mama Samia, tuwekeze hoteli hapa, watapata wateja wengi na watu watakuja wengi, kwa sababu nilikuwa najaribu nakutana na watu mwingine ajui ramani za humu, ukimuuliza sema mimi nimetoka Zambia, nimetoka Kongo, nimetoka wapi. Kagundua hata mimi nimeshachoka, nimekuja na familia nimechoka. Ungekuwa na room hapa, umechukua room yako, unapumzika, kesho unaamkia tena kwenye maonyesho, unanunua vitu vyako, unapaki, ingesaidia sana. Lakini karibu Usalama Makini, na nashukuru nyinyi vyombo vya habari mbalimbali mnaotutangaza mkituhoji hivi, nyinyi ni wazalendo wa kweli, mnatusaidia kufahamika.
Sasa
Mimi kampuni yangu iko vizuri, lakini hawajanitambua watu wengi sana. Lakini kutokea na chombo hiki nafikiri wakiona wengi watapiga simu.
wataona.
Wataona na wengi wananifahamu.
Na wewe unatoa walinzi wa aina gani? Kwa sababu kuna majumbani, kwenye ma event kibao yanayofanyika, walinzi wako wako sehemu zote ama wale sehemu maalum?
Natoa yes. Mimi nimesha na ofisi hapo Toangoma, lakini nimefungua Karagwe na nategemea kwenda Zanzibar. Nilikuwa juzi Zanzibar nako nikahitaji mahoteli mengi yana walinzi wako loko, lakini nikaongea na watu wa mahoteli wakapenda ulinzi wangu, wameniambia niende kule nikasajili. Maana kule unasajili kule, takwenda kusajili baada ya hii Sabasaba. Lakini sisi tunalinda mtu binafsi, nataka kulindwa, tuna bei ya chini
Una ulinzi binafsi pia.
ya mtu binafsi. Tuna watu nimetrain watu vijana wa kufanya escort. Wao unaweza ukaenda naye mahali popote akakulinda. Lakini tunalinda viwanda, tunalinda makampuni, tunalinda kwenye mashule, tunalinda kwenye mahospitali, sehemu mbalimbali. Tunalinda hata serikali za mitaa. Kwa mfano mtaa wa Mzinga, ile Mzinga nzima nilikuwa na ulinzi pale.
Kule umechukua tenda hiyo.
Nimechukua tenda ya kulinda, kwa nalinda pale. Lakini na mitaa mingine kama Goroka wananitaka nikalinde. Kuna Chatembo. Tumekomesha vijana wanavuta mabangi mle. Baadaye wao watu kutoka kulinda wanaamua kutoa pesa. Ni kidogo tunawachaji, wakiwa wengi tunachaji kidogo. Basi tunalinda eneo husika kama ni mtaa hivi. Lakini hata humu ni mahali kama humu kuna watu wengi.
Unahitajika ulinzi.
Isibakie wale walinzi wanakuwa magetini wasoma peke yao labda na nini, kunatakiwa ulinzi. Mtu anatembea yuko comfortable, anaona watu wako fresh, wamevalia smart.
Anakuwa anajiamini hata kutembea.
Mimi nimevaa hivi, yani nimeshaulizwa na watu wengi, wanafikiri mimi nafanya kazi.
Wanakuuliza bwana, tuelekeze sehemu fulani hatujui.
Wananiuliza. Muda fulani tulikuwa pale, mtu akaniuliza, nikamwambia, ananiuliza nani, aliuliza nini, anauliza nani hawa vifo na vizazi. Nikamwambia ni mitaa hii, nienda hivi. Mwingine akaniuliza, wanafikiri kwamba niko kazini. Sasa tunatakiwa tuwe tumevaa rasmi kama hivi, vijana wako smart.
Kwa tunavyoona hivi kuna upungufu wa walinzi kama hivi, basi wawe wanatafuta nani wa sekta binafsi kama nyinyi kwa ajili ya ulinzi.
Sekta binafsi kama ya sisi tunaweza kunani. Kwa hiyo next time nileta ombi langu, kama wataona watu hii, naitwa Usalama Makini Security Guard, naitwa Mr. Ringo. Na mimi ni mwalimu wa michezo ya karate. Najua mambo ya self defense na namna ya kujihami, lakini na discipline kufundisha mtu uzalendo. Tunatumia uzalendo, nchi yetu ya amani, watu wakae kwa amani. Hata huko nje bado ulinzi sio mzuri, watu wanapata shida. Kitu hiki ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba wanitumie. Nafikiri nawashukuru kwanza nyinyi kwa tangazo hili, wakiliona basi Inshallah Mungu atasaidia.
Mungu atasaidia.
Tuweze kuwapa vijana ajira na sisi tufanye kazi.
Sawa. Sensei Ringo kupitia PMTV, ujumbe wako umefika na watu wengi watakuona.
Haya kabisa. Asante sana.
Asante sana.